Naam, kwingineko ni kwamba madereva wa masafa marefu katika mpaka wa Kenya na Uganda kwa mara nyingine wanataka suluhu ya kudumu kutafutwa ili kutatua shida ya msongamano wa magari. Aidha, msongamano huo umefika takriban kilomita 20 kutoka eneo la Kimayeti katika kaunti jirani ya Bungoma hadi mpaka wa Malaba. Madereva hao wameitaka serikali kuu kuingilia kati, kwani mlolongo huo husababisha hasara kubwa kwa wafanyabiashara na kudhuru pakubwa ukusanyaji wa ushuru. Aidha, wamesema kuwa ni jambo la kufadhaisha kuona kwamba madereva hawana mtetezi ilhali wanachangamkia pakubwa ukuaji wa uchumi.
Sijui ni kuchangiwa na pesa askari ama revenue inawachangia. Hiyo ndio shida tuko nayo hapa. Alafu shida nyingine ni njaa. Hapa unakaa tangu saa 10 asubuhi kunywa chai ni saa 4 ama saa 5. Hata kulala nje yenyewe ni shida. Naona matatizo tuko nayo. Kitambo kufuka kule ng'ambo tumbo imejaa gesi tayari. Hata kukula yenyewe ni shida.
Lakini sisi wenye kupanga foreni hapa saizi hapa kuvuka, tutavuka kule ng'ambo ile muda wa saa 2 jioni mahali tuko hapo saizi. Sasa shida ya dereva sijui mbona shida iko wapi? Manake dereva ndiye ambaye anachangia uchumi pakubwa katika taifa hili, sababu kila kitu, hata sahani yoyote ya chakula inaenda kwa meza, hata kwa hawa viongozi ni dereva. Dereva hana mtetezi, hatambuliki. Mwanzo hapa hata chakula kupata ni shida, manake magari yako kule kichakani, mnaanzia jamu kwa kichaka, hakuna chakula, hakuna duka, hakuna nini. Njaa ni kubwa zaidi hapa.
Kwa hii serikali mpya tunaweza kuomba shida kama hii tatuliwa. Sisi tuwe tulikuja hapa tunakuja na kufuka. Hiyo ndio yetu inaweza kuwa raha yetu.
Kuna jam kubwa sana ya kuhusu hizi rakes. Hizi rakes wanaweka wamedelay mpaka unapata jam inakuwa pale. Kwa nini Kenya peke yake jam inakuwa kwa port? Port inastahili mtu aingie 30 minutes na kutoka. So hii wana create hiyo jam kwa manufaa yao au wafanyakazi wenye wanafunga hizo gadget. Ya tatu ni hapa boda. Hapa boda unapata jam kama hii. Jam kama hii ni ya nini? Kutoka Malaba mpaka Kimaeti inaelekea Bungoma.